Tarehe 8 lazima wanawake wao. Pia tutazungumza mengi zaidi kuhusiana na siku hii ya wanawake duniani. Ni shamla shamla na tunaelekea sasa katika siku. Mama, karibu sana.
Asante sana.
Ndio, jina lako ni nani?
Mimi naitwa Victoria Majige.
Ndio.
Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Mwanza, lakini pia ni mwenyeji wa mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo niko ndani ya hii mikoa miwili.
Sawa. Na mtazamaji, hii ni kipindi maalum ambacho mimi na wewe tutajifunza mengi zaidi. Kila mwaka huwa mnaazimisha siku ya wanawake duniani, ambapo mimi pia ningependa labda kuna siku itakuwepo siku ya wanaume duniani. Karibu sana tuangazie mambo mengi zaidi, ambapo mtazamaji kila mmoja anatamani kufahamu mengi zaidi.
Ya, ni kweli kila mwaka tunakuaga na maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Nimetoka nimezaliwa, nimekuta hii siku ipo. Kwa hiyo ni siku ambayo nimeizoea kila mwaka naiona, kila mwaka wamama wanashangilia wakifurahia hii siku yao ambayo ni special kwa ajili yao.
Je, unatamani siku moja labda uone siku ya kina baba na yenyewe tukisherehekea kama vijana na sisi pia tukisherehekea kama nyinyi mnavyosherehekea
Tunatamani sana sana, na kama ikitokea tutataka kujifunza kwao pia.
sana? Ndio. Sawa. Naomba tuanzie hapa sasa, siku ya wanawake duniani. Na imani mnajivunia mambo mengi zaidi. Tukielekea katika sherehe hii na maadhimisho haya, nini ambacho kama mwanamke unajivunia zaidi?
Kitu ambacho ninajivunia ni hii siku inayoitwa siku ya kina mama ya wanawake, kwa sababu nikiangalia sijawahi kusikia siku ya kina baba, sijawahi kusikia siku ya watu wengine tofauti, but ya kina mama, ya kina mama, ya kina mama.
Ndio. Ndio.
Na hii siku kwamba wamama ni watu special sana, ndio maana wana siku yao maalum.
Mna bahati. Ndio, hata kwenye kitabu cha Biblia imeandikwa. Mimi nataka nifahamu, Eva alimfuata Adam na sio Adam alimfuata Eva. Kwa nini wanawake wengi, na sifahamu kwako, wanahitaji sana usawa? Kwa sababu ukiangalia hata vijana kwa sasa wengi sana kupitia mitandao ya kijamii tunataka usawa kama wanaume. Hili unalichukuliaje kwako?
Wanawake wanahitaji usawa, hata hivyo wameshaupata, kwa sababu ukiangalia dunia sasa hivi wanawake wameshika na nyadhifa mbalimbali, na kila wadhifa unaofanywa na mwanamke wanafanya vizuri. Ukiangalia kwa mfano tu taifa letu hili la Tanzania, tunaongozwa na rais mwanamke Samia Suluhu Hassan, mama ambaye ni rais wa kwanza Tanzania.
Samia Suluhu Hassan. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunajivunia sana na huyo mama rais wetu, sisi tunajifunza kwake sana na tunajivunia sana na yeye. So kwa hiyo Rais Samia Suluhu Hassan ametupa nguvu sana wanawake, na kupitia yeye tunajiona tunaweza, sababu yeye ameweza.
Kwa sababu yeye ameweza.
Nasi tunajivunia kupitia yeye sana
Ndio. Sawa mama. Kupitia mitandao ya kijamii nimepita pita nikaona pale hata pia Waziri Dorothy Gwajima naye pia alikuwa kule Arusha. Mambo ni moto.
sana.
Wanawake mmeamka bwana.
Hatupoi.
Kulala.
Na ndivyo tulivyo.
Na sijui nini huwa mambo yenu mkiyafanya huwa hayapoi.
Kwa jinsi mimi ninavyofahamu, mwanamke alikuwa amenyimwa nafasi nyuma, na tukiangalia huko nyuma wakati sisi tunazaliwa, tuliona mama zetu ni watu ambao walikuwa ni wamama wa kukaa nyumbani. Kwa hiyo kulikuwa na mfumo dume huko nyuma, tukaamini kwamba mwanamke hawezi. Lakini toka mwanamke alipopewa nafasi hii, usawa ulipoanza kulinganishwa, tunamuona mwanamke anafanya vizuri sana sana, kila mahali anafanya vizuri.
Ndio.
So mwanamke sio mtu wa mchezo. Ukiona mahali kuna mwanamke, tambua kuna kitu. Hawezi kukaa mwanamke hivi hivi alafu pawe dolo.
Ndio, na kuna msemo unasema kwamba ukiona mafanikio nyuma, mama lazima amehusika.
Yeah, it's true, hatuwezi kukataa kwa sababu uumbaji wa Mungu alivyoumba, of course mwanaume alipewa nafasi ya kuwa baba.
Kichwa cha familia.
Kichwa cha familia. Mwanamke akaambiwa kuwa msaidizi. Ukiingia kutathmini sana maana ya neno msaidizi, ni kitu kikubwa sana. Mungu alivyomuumba mwanaume, nahisi mimi nadhani kama mimi kwamba alimuona hataweza mwenyewe, so akamtengenezea msaidizi ambaye ndio mwanamke. Kwa hiyo mwanamke kuwa msaidizi ni kitu cha thamani sana, tusichukulie tu poa. Msaidizi ni mtu mkubwa sana, na ndio maana amepewa nafasi, ameweza kufanya vizuri.
Sawa.
Yes.
Mmejipangaje sasa? Maana Arusha kule mambo yako moto. Mambo yako moto bwana. Na kwa hapa Mwanza nilivyofuatilia naona kama bado kuna vuguvugu, kama maji yamepoa vile.
Popote palipo na mwanamke hapawagi vuguvugu. Wewe subiri tarehe 8 ukaone furahisha.
Lazima badachangamka au kwa sababu au ndio.
Mambo yatakuwa moto na sare tumeshashona. Unaweza kuona ni kimya kimya, lakini sio kimya. Kuna vitu vinatengenezwa. Mwanamke hapendi sana kujionyesha sana. Kuna vitu anatengeneza kimya kimya, alafu ghafla unamwona akiibuka, anaibukaga kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo sisi hatuna shughuli ndogo.
Hiyo tarehe 8 chungu lazima kipasuliwe.
Yaani bila shaka.
Na lazima kila mtu atambue.
Kabisa kabisa.
Kama mama, na imani ulikuwa kijana na pia leo tunakuita mama.
Yeah. Yeah.
Unadhani kuna changamoto yote ambayo inawakumba hasa nyie wanawake?
Of course huwezi kukosa changamoto. Kila kitu kina changamoto. Kwa mfano unaposema mpaka kufikia kuwa hivi wanawake leo, tumepita kwenye changamoto mbalimbali mpaka tumeonekana na kuthaminiwa. Kuna vitu vimepita hapo katikati. Kwa hiyo hatuwezi kusema hakuna changamoto. Hata sasa hivi tunavyoendelea hivi kufanya siku ya wanawake, kuna changamoto bado zipo. Wababa wengi pia bado hawajaelewa nguvu ya mwanamke. Unaweza kukuta mwanamke anaaga kwamba ninakwenda siku ya wanawake, mwingine anazuiliwa nyumbani.
Na kuna ile anaenda kwenye vikoba.
Yes, pia hata hivyo bado wapo wababa wa hivyo wanawakataza wanawake wasiende, lakini mimi nawashauri wababa wa aina hii wajaribu kubadilika.
Lakini ukumbuke vikoba ndio vimeleta majungu kwenye familia na familia nyingi zikaribika. Vipi kwako?
Hapana, hatuwezi kusema wanawake wote ni perfect, hata wababa pia wote sio perfect. So mitazamo ya watu iko tofauti tofauti, lakini mimi ninachokiamini, nguvu kubwa hii iliyo kwa mwanamke ni kubwa sana. Mwanamke hata kama inaletwa changamoto, hatuwezi kukataa changamoto, zipo tu. Chochote unachokifanya kina changamoto. Anaweza akapita mama katika hali ya vikoba akaanguka, lakini alivyoanguka usizani kwamba ataendelea kuanguka. Ataanguka mara moja, next kikoba utamshangaa mwanamke ni mtu wa aina nyingine sana, atasimama tena.
Na atasimama tena. Sawa mama, ndio.
Kwa hiyo wa baba wasione kwamba mwanamke alianguka kwenye kikoba mara moja akamnyima heshima au akamnyima ruhusa au akaona ni kwamba hafai. Hapana, kuanguka ni moja kuinuka, alafu tena unaenda zaidi.
Mama, inamaanisha unaunga mkono siku mkitangaziwa bana wanawake leo inabidi muandamane, wanaume tutakaa nyuma, nyie mtakaa mbele na nyie muwe vichwa vya familia. Uko tayari?
Yeah, inawezekana na ndivyo inavyoelekea sasa hivi.
Kwa nini wakati kwenye Biblia imeandikwa mwanaume ni kichwa?
Tukiingia kwenye Biblia, ni kweli mwanaume ameandikwa ni kichwa, lakini ninaona kama wanaume wamekuwa wapo, hatukatai, wapo wana nguvu, lakini mwanamke anaweza hata kuwa kichwa cha familia. Anaweza, kwa sababu pia tunawaona wanawake wengi wanakutana na changamoto mbalimbali, familia labda au ndoa zinavunjika, wengine wanafiwa na waume zao, lakini sio kwamba mwanamke anapopoteza mume ndo hakuna kitu kinachofanyika.
Sawa.
Familia zinaenda, watoto watasoma, biashara zinaendelea kupitia hiki hiki kichwa cha mwanamke.
Sawa mama. Kuna changamoto yote ambayo wewe pia ishakukumba na ikakuwekea historia hadi leo kufika mafanikio ulionayo?
Ya, changamoto zipo. Nikiwa kama mama, hata mimi nilipitia changamoto.
Hebu tudokeze kidogo.
Mume wangu kuniamini mpaka kuwa mkurugenzi wa kampuni hizi ninazoziongoza, ambazo nikiwa kama mkurugenzi wa hoteli.
Ndio.
Nina hoteli Shinyanga na Mwanza.
Ndio.
Haikuwa rahisi mimi kuaminiwa na mume wangu, lakini Nilivyokuwa nikiendelea kuwa mwaminifu, kufanya shughuli zangu kwa uaminifu, akiniagiza niende kufanya shughuli mahali, kuna wakati alikuwa ananiacha, ananitega niende, na mimi ninaenda ninafanya vizuri. So kulingana na the way nilivyokuwa nikiendelea kufanya vizuri, aliendelea kujenga imani kwangu mpaka kufikia ngazi ya kuniita yeye mwenyewe alinipa cheo cha ukurugenzi.
Sio.
So aliamini kwamba mimi ni mwanamke naweza, na kweli nimeweza.
Na wanawake wengine pia wakaiga mfano kutoka kwako.
Ya, na imani wapo wengi wanasema wanaiga kupitia mimi.
Tukienda kwenye uwanda wa kisiasa, tunaona wanawake sasa mnapewa kipaumbele zaidi, hata pia ambaye ni kiongozi wa nchi yetu Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo yeye ndio anatuongoza, na bado kuna mawaziri, kuna wabunge. Kwako imekupa tija kiasi gani kama mwanamke kwa mwaka huu 2025?
Kama ambavyo nilisema hapo nyuma, mwanamke alivyopewa nafasi ameonekana anaweza, sio tu kuonekana, anaweza. Sasa hata kwenye upande wa siasa, mama akishika nafasi anaitumia kweli kweli na anafanya kazi kweli. Na sifa pia ya mwanamke ni mwaminifu. Ndio maana sasa hivi hata wababa wanawekeza sana kwa wanawake, kwa sababu wanajua wanawake ni waaminifu.
Ndio.
Ukimweka kwenye siasa atafanya.
Dakika.
Akiahidi kitu mwanamke sio rahisi kuchenga chenga, yuko
Daile.
kanyoka.
Kanyoka.
Siwezi kusema kina baba, siwezi kuwasema kwa sababu sio siku yao. Ikifika siku ya kina baba nao watapata nafasi, nitawasema kwa nafasi yao.
Nao watasema.
Mimi leo namzungumzia mwanamke.
Sawa. Leo ni siku ya niseme tunaelekea kwenye maadhimisho, na hizo unazozitazama ni shamla shamla, si ndivyo? Kuelekea siku hiyo sasa ambapo pia mmejipanga vizuri zaidi. Nina mambo matatu, ukiambiwa uchague leo kuwa mwimbaji au kuingia kuwa mwanasiasa hodari nchini hapa, au kuwa mhubiri mkubwa, utachagua lipi kwako?
Natamani kuhubiri.
Unatamani kuhubiri, una kifungo chochote au unaweza sauti yote ya kuhubiri?
Yeah. Yeah, naweza. Kwa sababu ninaijua Biblia, nimekuzwa kwenye maadili ya Kikristo. So ninaweza kuhubiri, nikasimama nikasema kile nilichofundishwa nacho toka udogoni.
Maana tunaamini kuwa mhubiri, kwa sababu wachungaji wengi tunaona huwa kuna sauti fulani katika jina la Yesu, mtu anakuwa na mazoezi.
Hayo ni mazoezi tu. Kwaona mimi nikiingia kufanya mazoezi naweza
Ndio. Lazima mambo yatakaa sawa sawa.
bila shaka, kwa sababu mimi ni mama, mimi najiamini, kwa hiyo naweza kufanya.
Sawa kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
So iwe kuhubiri, tahubiri, japo siasa si sana, ila naunga mkono.
Ndio. Ndio.
Naunga mkono wanasiasa, napenda pia kuwasikiliza, japo sijaingia sana huko.
Sawa. Na muda wako mwingi hasa unapenda kufanya nini
Muda wangu mwingi ninapenda kusoma vitabu.
ukiwa umetulia?
Mimi ninapenda sana kujifunza kupitia watu wa zamani walivyokuwa wakiishi na kukompea na sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninapenda sana kujifunza hasa kupitia vitabu, nasoma vitabu.
Sawa. Kupitia vitabu, neno la Bwana, neno la Mungu.
Kuna wakati mwingine napenda kutoka na marafiki zangu.
Ndio.
Ndio hivyo.
Sawa mama. Sasa tunaangazia wanawake, bado kuna wale vijana. Tukiangalia kuna wimbi kubwa sana la vijana wengi kupotea kupitia mitandao ya kijamii na usasa ambao unaingia kwa sasa na takriban miaka inavyozidi kwenda kwa karne hii ya 21. Kwako unaonaje wadada wengi, mabinti kwa mwendo wao wa kisasa, je, na wenyewe pia wana uhuru ambao wamepewa kuhusika katika swala hili la kuadhimisha siku ya wanawake duniani, ama ni wakina mama tu tutaona wako mbele zaidi?
Hii siku sio kwamba ni ya wanawake peke yao. Hii siku unajua mwanamke amebeba familia. Hata wababa pia wanaweza kwenda. Wanaweza kwenda kushiriki wakatazama nini wanawake wanazungumza. Japo kwa kweli ni siku ya kina mama. Kwa hiyo kwa vile ni mama ndio siku yake maalum. Watoto obvious watafata mama, hata vijana wa kike, hata wa kiume pia.
Ndio.
Yeah.
Mmekuwa mnatoa misaada mbalimbali, huwa kuna vile vikundi wakina mama wanatembea, wanaenda kule na huku. Mafanikio yenu ni yapi katika kuelekea katika sikukuu hizi?
Mafanikio yetu Imejikita
Kama mama, kama mwanamke jasiri, shupavu, hebu tuambie
yeah. Matamanio yetu au mipango mingi ya kina mama wanaelekeza katika kuwasaidia watoto, hasa watoto wa mitaani, watoto wasiojiweza, yatima. Kwa hiyo unakuta siku ya kama hiyo inakuwa na mambo ambayo yanafanyika ya kijamii kama hivyo. Nasaidia watoto yatima, nasaidia watoto wasiojiweza wa mitaani. Kwa hiyo kuna package kabisa. Hatuwezi, kama mama hawezi kwenda mikono mitupu au hawezi kumsahau mtoto wake. Kwa hiyo tunawapa kipaumbele sana watu wa aina hii.
mpaka sasa kwa mtazamo wako, unadhani kuna mwamko mkubwa zaidi kwa elimu ambayo imetolewa hata vijijini pia, ama ni mjini tu tunaona hizi shamla shamla, ila tukiingia kule ndani mambo yanakuwa ni ya kawaida na unakuta hawatambui kabisa kama siku ipo?
Unajua dunia sasa hivi imeshakuwa kiganjani.
Ndio.
Ukisikia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano imepeleka umeme mpaka vijijini. Kule vijijini hizi simu smart charge, smartphone zipo mpaka kijijini.
Yeah, smartphone
Kwa hiyo mambo mengi yanayofanyika yanafanyika kupitia kwenye hizi simu. Kwa hiyo wamama wengi hata kama hawezi kuja kwenye uwanja wa Furahisha, lakini anaweza kuona kwenye mitandao na akajifunza, kwa sababu hivi vitu havifanyiki tu hivi kwamba mnamalizia uwanjani. Vitu vingi vinarushwa kwenye mitandao. Kwa hiyo hata mama aliyeko kijijini, kwa sababu wanatumia hizi simu, anaweza kuona nini wanawake wenzake wanafanya huko mjini.
wanafanya. Kwa tutegemea hata pia tutakuona pale ambapo itakuwa ni siku sasa yenyewe.
Bila shaka.
Kati ya viongozi ambao waliopo madarakani kwa sasa, kiongozi yupi ambaye ni wa mfano kwako na unajivunia na huenda siku moja unatamani pia iwe mwanao mwanamke afike pale, kwa sababu leo tunazungumzia wanawake?
Mwanamke, mwanaume, mwanamke. Kwa kweli mimi nampenda sana rais wangu.
Hongera.
Sana, nampenda rais wangu Samia Suluhu Hassan. Amekuwa mama bora, amekuwa mama kioo. Kwa hiyo ninatamani one day kama sio mimi basi mtoto wangu awe rais, na inawezekana.
Awe rais. Ndio. Ndio. Hapa tulipo ni mahali salama na mahali safi kabisa. Hebu tuambie ni wapi
Hapa tulipo tuko hotelini kwangu.
wewe?
Hii ni hoteli yangu ambaye mimi ndio mkurugenzi wa hii hoteli.
Ndio.
Hii hoteli inaitwa Antelope Hotel, iko jijini Mwanza. Ukiwa karibia na mahakama ya Ilemela, mkono wa kulia ukiingia unafika Antelope. Ni hoteli nzuri ya kisasa, ina swimming pool, ina vyumba vizuri, ina wahudumu wazuri, ina vyumba vya mikutano. Kwa hiyo karibuni wageni.
Na hata pia tukihitaji kufanya mikutano hapa, kumbe kuna sehemu ambazo tunaweza tukapata.
Yes, kuna vyumba vya mikutano, conference hall.
Sawa. Kuna wale sasa ambao kupitia simu janja hizi, unajua wengine anaweza akawa yuko mbali, ili kuitazama vizuri kupitia simu janja na anaipataje?
Instagram tupo.
Instagram kwa hilo hilo jina hilo ambalo umelitaja,
Tunayo Instagram kwa jina hii Antelope Hotel.
na namba za simu
Namba za simu pia zipo. Kwa hiyo ukitutazama unaweza kutuona
na kuona mambo yako safi kabisa.
vizuri sana.
Mimi siku moja nitakuja niombe nafasi hapa bana, na mimi nifurahie kidogo.
Utaenjoy. Utaenjoy. Tuko vizuri.
Ndio.
Tuko vizuri kabisa.
Sawa. Tukielekea katika siku hii ya kina mama duniani, mimi furaha yangu kubwa sana, faida nyingi na imani umeshazitaja, na pia umeweza kuzungumzia changamoto na mambo kadha wa kadha ambayo tumeyagusia kwa sasa. Nini unatamani kibadilike hasa kwa wanawake? Kuna kitu kimoja ambacho nishajifunza kutoka kwa wanawake wengi asilimia. Kwa nini huwa mnachukiana sana, na mkishachukiana kumsamehe mwenzake huwa inakuwa ni ngumu? Si kama sisi, sio kama sisi wanaume.
Kwa kweli niwe muwazi, hiyo ndio shida tulio nayo wanawake. Tunaweza tukachukiana hata pasipokuwa na sababu. Anakukasirikia tu mtu. Ukijiuliza umemkosa nini haujui.
Na inaweza ikachukua hata miaka miwili.
Inawezekana. Inawezekana.
Ila niseme kwa wanawake, tungeacha tabia ya kuchukiana, tukapendana kabisa kutoka moyoni, tungefika mbali sana.
Ndio. Unadhani kuna kipi ambacho kinatakiwa kiongezeke kwenye lile tundu la sindano ili liweze kuzibwa vizuri?
Kitu ambacho kinanifanya mimi nione kwamba hili jambo linaweza kwenda kuisha pengine ni kwa jinsi ambavyo wanawake wamejikita katika kama hiyo ya makongamano. Kuna events mbalimbali wanawake wanafanya.
Ndio.
Wanapofanya events zao zile, tunapokutana kule, mara nyingi tunafundishana namna ambavyo tunatakiwa kuwa tupendane. Kwa hiyo ile pia nayo itatusaidia kuondoa hizi tofauti zetu. Na ndivyo ninavyozidi kuona. Sio kama zamani. Sasa hivi wanawake kidogo at least tumekuwa tofauti. Sio kama zamani ilivyokuwa. Wakati mimi naanza biashara, unakutana na changamoto, mwanamke mwenzio anakupiga vita sana. Ukijiuliza ni kwa nini na hana sababu. Lakini kwa sasa hivi naona kidogo iko tofauti.
Elimu inazidi kutolewa.
Elimu inazidi kuwa kubwa, wanawake wanaelewa na wanatambua namna ya kujitambua.
Ndio. Kuna kitu ambacho pia huwa kimekuwa na maswali mengi katika jamii kuhusiana na swala zima la ukeketaji kwa watoto wa kike, sana sana vijana wadogo. Na wewe kabila lako umesema kabila gani? Wewe Msukuma kabisa kutoka kule Wanyantuzu.
Msukuma. Pure. Yaani bila shaka.
Unaweza kuongea Kisukuma kidogo?
Ndio shida.
Aliyomba kashi.
Ango nayomba.
Oyombangu safi lolo.
Ehe.
Naomba uniambie madawati ya kijinsia yamefika kwa asilimia ngapi kuhakikisha wanatetea vijana hawa wanachokukeketwa, na elimu hii inafika kwa kasi sana?
Sina takwimu sahihi, lakini ninachokifahamu ni kwamba ile hali imeshapungua sana kwa sababu ya serikali yetu kupiga vita hilo jambo. Kwa hiyo ukeketaji hata kama unafanyika, unafanyika kwa siri sana na ni huko ndani sana. Vitu hivyo huku mjini havifanyiki. Kwa hiyo mimi nina imani serikali pia iendelee kutia nguvu kuhakikisha hili jambo linakomeshwa kabisa, lisiendelee kwa sababu halina tija yoyote.
Ndio.
Yes.
Ni wa baba wanaopiga wake zao na katika sikukuu hizi mkielekea kuadhimisha siku ya wanawake duniani.
Labda nitoe wito tu kwa wababa hawa ambao bado wanaendelea na hizi tabia, na ninajua sasa hivi ni wachache wachache, kwa maana ya kwamba wengi wameshaanza kutambua nguvu ya mwanamke. Basi hawa wachache ambao bado wana hizi tabia za kuwazuia wanawake wasiende kwenye makongamano au kwenye shughuli kubwa siku kama hizo za tarehe 8, siku ya wanawake duniani, wasiwazuie, kwa sababu wanapokwenda kule wanajifunza.
Ndio. Ndio.
Na sisi kama ambavyo nimetangulia kusema, hatuko kama vile tulivyokuwa mwanzo. Sasa hivi tunasaidiana kweli na tumeamka kweli.
Mmeamka.
Hatutaki kuona mwanamke mwenzetu anarudi nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo baba, ukimruhusu mke wako aje kule, unamruhusu ili apanuke na atakuwa faida kwenye familia. Ninaomba wababa wawaruhusu wake zao siku hiyo waje, kuna mambo mazuri ya kujifunza na watakuwa faida kwenye familia zao
Sawa. Tukielekea ukingoni, mimi natamani kabisa uniambie kama mama shupavu, mama jasiri ambaye unajivunia kuwa na rais ambaye yuko unajua sasa hivi mnatamba sana.
sana. Na tunazo sababu zote za kutamba
Kifua kiko mbele. Kabisa, ukigusa tu kidogo mama yuko madarakani.
kabisa kabisa.
Sawa, mimi nataka uniambie kipi ambacho nakihitaji kutoka kwa viongozi wa serikali ambao pia wamepata nafasi kwa jinsia yenu hii.
Mimi natamani viongozi walioko madarakani waendelee kuamini wanawake kwa sababu wameonyesha nguvu kubwa, si tu katika jamii, hata makanisani. Wanawake wanapopewa nafasi wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo serikali, viongozi walioko huko juu waendelee kuwapa nafasi.
Wawape nguvu
Hata hivyo tunashukuru wameendelea kupewa nafasi wanawake.
kabisa.
Ukiangalia wakuu wa wilaya wengi sana ni wanawake. Mawaziri pia wamepewa nafasi kubwa wanawake.
Tunamuona hata Jokate Mwegelo.
Wote wanafanya vizuri.
Ndio.
Hakuna ambaye amemwangusha mwanamke au ameangusha mahali ambako ameaminiwa.
Sawa.
Kwa hiyo hivyo tunavyoendelea kuamini kutoka kwenye familia zetu. Hata serikali iendelee kuamini hivyo hivyo kwamba wanawake ni jeshi kubwa, tena wanaweza sana na wameweza tena.
Jeshi imara haswa. Labda mna wimbo sasa ambao kuelekea hiyo siku hapa katikati, tukiwaangazie nyinyi. Mna kawimbo kenu ambao mna
Bahati mbaya mimi sio mwimbaji, lakini nyimbo za wanawake ni nyingi sana sana, nyingi zinajulikana.
zipo nyingi. Kuna mmoja ambao naujua.
I'm a superwoman. Oh, wimbo nzuri sana naupenda.
Ni mzuri sana na utapigwa pale bana, lazima uwepo, uselebuke.
Yes, na utapigwa vizuri sana. Yaani lazima wanawake wakikutana wanaga jambo dogo, wao ni furaha tu.
Sawa. Lakini pia leo tumekuja siku, ni siku nzuri sana ambayo pia tumekutana wewe kama mkurugenzi wa ofisi yako kubwa sana hii. Na imani kila mmoja angetamani kuja hapa, viongozi mbalimbali, wachezaji na timu mbalimbali zije hapa. Vipi kwako kuwakaribisha kwa ukaribu wa karibu kabisa, kwa sababu pia ni wateja hao. Karibu mama.
Kwa kweli naendelea kuwakaribisha Antelope Hotel hapa kwetu Ilemela.
Ndio.
Tuna hoteli nyingine iko Shinyanga inaitwa Viji Maki Hoteli.
Ndio.
Mi pia ni mkurugenzi.
Ndio.
Kwa hiyo nina run hizi business zote mbili.
Ndio.
Kwa hiyo wageni wetu, wateja wetu tunaendelea kuwakaribisha, tuko imara, huduma zetu ni zile zile na zimeongeza uthamani zaidi.
Ndio. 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 Sawa.
Kwa hiyo kwetu ukifika hakikisha unapata huduma nzuri, utalala, utakula, utaenjoy.
Ndio.
Yeah, karibuni sana.
Sawa. Matarajio yako sasa ni yapi kuelekea katika sherehe hii kubwa na hatua ambayo umeweza kuipiga kama wanawake pia katika maendeleo?
Matarajio yangu ni kwamba wanawake watakutanika kwa wingi siku ya tarehe 8 pale Furahisha, na wanavyokutanika kwa wingi, kwa kweli najua kuna vitu vikubwa vitafanyika.
Ndio.
Kwa hiyo ninazidi tu kuwakaribisha, tukutane, tushare idea.
Ndio.
Kuna mambo mengi mazuri yatakayokuwa yakifanyika pale, na ni siku yetu ya mtoko of course.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wanawake sisi tunapenda pia kuvaa tupendeze, tutoke kafurahi.
Mkafurahi zaidi. Sawa, mmefanya mambo mengi na ni makubwa. Baada sasa hiyo sherehe ama maadhimisho siku ya wanawake duniani, unadhani kuna kitu ambacho kitaendelea zaidi au ndo itafika tu pale sherehe inaanza sasa baadaye mnapoa tena, au bado mtaendelea kuamka kuhamasisha hatua ambayo mmeipiga?
Sherehe zetu kadri zinavyoendelea kufanyika zinaendelea kuhamasisha.
Ndio.
Unapokutana na mwanamke mmoja utakomboa wanawake wengi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mwanamke mmoja atakuja pale atawakomboa wanawake wengi zaidi.
Ndio.
Hili jambo halishii tu tarehe 8. Sisi tumeshawasha moto, tutaendelea hivyo.
Ndio. Sawa.
Kasi yetu ni ile ile kuhakikisha tunafanya maendeleo.
Ndio. Sawa. Kwenye maisha kama na zote utaziendesha, vipi mwamko wako kwako na maumivu ambayo ulikuwa nayo?
Mimi nilichokiamini kwamba ni mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Kila kitu hapa duniani Mungu ndio huwa anapanga.
Ndio.
Kwa hiyo kile kilichonitokea niliamini ni Mungu amekiruhusu kwangu.
Ndio. Ndio.
Na aliruhusu, alijua pengine nitaweza.
Ndio.
Kwa hiyo nilisimama kwa nafasi yangu na namshukuru Mungu ananiwezesha.
Ndio. Sawa.
Japo ni wakati mgumu sana, lakini hakuna namna. Haya mambo hutokea na wengi pia yalishawahi kuwatokea. Kwa hiyo nikawa najipa moyo na kuendelea mbele.
Na kuendelea kupambana zaidi.
Yes.
Si leo tuko karibu. Kuna watu ambao wako mbali zaidi ya sisi tulioko hapa. Wanaweza kufanya hivi basi kupata hizi huduma na wenyewe kwa haraka sana.
Watufuatilie kwenye mitandao.
Ndio.
Tunapatikana kwenye namba zetu za simu ambazo ukiingia kwenye mtandao ukaangalia mfano Instagram, ukaangalia Antelope Hotel, utatuona tukiwa hapo, utapata direction ya kuja hapa na namba zetu za simu ziko pale.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kutupata kwa urahisi sana.
Kuna usafiri ambao unakuwa unasogea karibu kuweza kuwakaribisha ama
Wakitutafuta tunaweza kuwafuata waliko.
ndio. Nini ambacho najivunia kuwepo jiji la Mwanza? Tunasema kwenye Sato na nini Sangala ama Sato.
Sato.
Nini ambacho najivunia sana hasa kwenye biashara kama mwanamke?
Kitu ambacho najivunia ni the way ambavyo nimeweza kufanya biashara kwenye jiji kubwa kama hili.
Ndio.
Ukifikiria kwa haraka haraka unaweza kadhani kwamba sitaweza kufanya, Lakini mimi ninajivunia kwamba nimeweza. Niko kwenye hili jiji, ninafanya biashara zangu na nimefanikiwa kwa asilimia.
Kwa 100% tunaweza kusema au ni asilimia ngapi?
Namshukuru Mungu. Asilimia kadhaa.
99 tuseme, 99.
Ya, kwa kweli tunashukuru Mungu.
Leo tukikupa mtihani ujisaishe, unaweza ukatumia peni nyekundu ama ya blue.
Nitatumia peni nyekundu.
Utatumia peni nyekundu. Asante sana. Lakini pia mwamko wa watu ambao wanakaribia hapa kwenye ofisi yako na biashara yako unaionaje?
Mwamko sio mbaya.
Ndio.
Tunashukuru Mungu kwa sababu pia hata serikali yetu imeweza kututengenezea barabara.
Ndio. Ndio.
Mwanzo tulikuwa na changamoto ya barabara, kwa hiyo ilikuwa inatufanya kidogo tuna drop kibiashara. Lakini sasa serikali yetu sikivu, tulivyoipigia kelele imetusikia na sasa angalau inatutengenezea barabara ili wateja wetu waweze kufika kwa urahisi.
Waweze kufika na wamewawekea lami tunaona pale.
Ni lami inawekwa.
Kuna wale wanawake ambao wako nyumbani wanaona wenyewe sasa hawawezi kufanya chochote, wamekaa nyumbani wamejikatia tamaa. Una nini ambacho ama ujumbe ulionao kuambia ama kuwahasa pia?
Kwanza nitashangaa kama bado yuko mwanamke yuko nyumbani amekaa.
Amelala kabisa akisubiria baba arudi nyumbani apokee mikoba.
Yaani nitamshangaa sana. Ninachokiamini mimi ni wanawake wote sasa hivi wako mabarabarani wanapambana.
Ndio.
Basi kama wapo hao wachache ambao mimi naamini ni wachache sana, waamke, waache roho za woga, wawaombe waume zao, wawaruhusu, na wakiaminiwa waingie kufanya kazi, wasifanye mizaha. Kwa hiyo mimi nawasihi wanawake wenzangu ambao wako manyumbani wanasubiri baba alete chumvi na pilipili, hapana. Natakiwa sasa hivi tushikamane, kwa sababu ile tulikuwa tunaomba 50-50 ndio hii sasa ambayo ipo. Kwa hiyo baba analeta chumvi, wewe unaleta sukari, mkijumlisha chumvi sukari vyote vimekaa.
Lakini pia mama ndio. Ndio.
So tunachokizungumza ni sisi wa baba watuamini, tutoke tukafanye kazi.
Sawa.
Na tunavyoendelea kufanya kazi, tunaendelea kuwa msaada kwenye familia. Hatuwezi kusema wababa hawana sijui, no. Baba ni baba, atabaki kwa nafasi yake kama baba.
Abaki kama baba.
Yes.
Sawa. Swali langu la mwisho, maana tunaona muda pia umeweza kututupa mkono kwa wale watazamaji ambao wanatutazama. Kuna siku gani ambayo iliweza kukupa furaha sana kwenye kazi yako ama biashara ambayo unaifanya? Au uliweza kuingiza pesa nyingi na unatamani ile siku ijirudie?
Siku ambayo nilifurahi sana ni siku ambayo nilikutana na kwenye biashara yangu.
Ya, kwenye biashara yako.
Siku ambayo nilikutana na Rais Samia Suluhu Hassan, nilivyoshikana naye mkono, ndio siku ambayo nilifurahi. Lakini wakati ule hakuwa full president, alikuwa ni makamu wa rais.
Ndio. Ndio.
Wakati huo rais alikuwa hayati Magufuli.
Hayati Magufuli.
Kwa hiyo Samia alikuja hotelini kwangu Shinyanga Vijimaki.
Na unazo, nilijua ni moja tu, zipo ngapi?
Tulikaa naye, tuna hoteli mbili.
Mnazo mbili.
Yes, tuna hoteli mbili, nyingine iko Shinyanga, Vijimaki Hoteli.
Ndio. Shinyanga inaitwaje hiyo? Vijmark.
Kwa hiyo ninakumbuka hiyo siku ambayo nilikaa na mama tukazungumza mambo mawili matatu ambayo alinitia moyo sana katika biashara.
Ndio. Ndio.
Aliposikia kwamba mkurugenzi wa hoteli ni mwanamke, alitamani kuniona. Kwa hiyo tulikaa naye tukazungumza naye. Hiyo ndio siku ambayo niliona ni siku ya furaha katika safari yangu ya biashara.
Na usiku unasema usiku ulikuwa mrefu.
Yeah.
Lakini pia unatamani labda kiongozi yupi siku moja aje hapa?
Japo najua rais ni ngumu kuja, lakini siku nikiona hata makamu wa rais amekuja, nitafurahi.
Ndio. Utafurahi sana.
Japo sisemi kwamba sijawahi kumuona. Shinyanga kwa vile hoteli yetu ni kubwa pia, tumeweza kulaza wageni wa serikali mbalimbali.
Ndio.
Waziri Mkuu Majaliwa amewahi kulala pale.
Kassim Majaliwa.
Yes, naye tumekutana naye, tukasalimiana, tukaongea mawili matatu.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tunajivunia kwa sababu tunafanya biashara na tumeaminiwa na serikali.
Asante.
Tunaweza kulaza wageni wao.
Na mtazamaji, karibu sana kwa yule ambaye ulikuwa ukitutazama kupitia Star TV. Mimi ndo nitaanza, alafu pia ndio utafuata. Na pia kuna kameramani Emmanuel Makuriga na jopo lake zima, tunawapa kongole kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, lakini pia Mungu akubariki sana mama.
Amen.
Karibu sana. Kwa mara nyingine tukikuhitaji Usisite.
Asante sana. Nimefurahi sana.
Usisite sana.
Asanteni Star TV kwa kuja kututembelea.
Ndio. Ndio.
Tumefurahi kwa sababu pia wote sisi ni wana Mwanza.
Ndio.
Kwa hiyo tunajivunia sana, jiji letu ni kubwa, zuri, lina watu tofauti tofauti. Kwa hiyo Star TV pia tunajivunia sana kuwa nayo mahali hapa. Alafu ni jirani tu kutoka hapa Antelope.
Tunategemea siku moja utafika.
Hakuna shaka.
Na asante sana kwa yule mtazamaji, hapo ndipo tumefikia tamati ama ukingoni. Langu jina ni Andrea Amos Masanja, ni katika harakati tukisema ni sherehe ama shamla shamla za kuelekea katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Mambo mengi tumeyazungumza, changamoto na mambo mengi ya hapa na pale ambayo tumeyaona. Tamani siku moja siku ya wanaume itakuwepo, tukiongozwa na Emmanuel Makuriga. Shukrani sana, Mungu akubariki, endelea kwa nasi na bila kumsahau kameramani Ali.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea.